Changu. Kuna mtu anakuja kunichukulia hela, kuna mtu anakuja kunichukulia hela. Wakati wewe mwenyewe utoe kanisani, ngoja wakuchukulie. Napeleka mbele. Sitamsalimia milele. Milele mbinguni unaenda ya nani umpendi jirani yako? Anza na upendo wa hapa hapa ndio mbinguni unaenda vizuri, kwa sababu Mungu wetu ni pendo. Kwa tunakuja kujengana na kutiana nguvu. La pili, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wakati wote tuishi maisha ya kumpendeza nani? Mungu. Na pili anasema kuishi na amani na watu wote. Hasemi uishi na amani na Simbeye, si Changwe hapana, si Mkoko hapana. Biblia niambii hivyo. Anasema jifunze kuishi kwa amani na watu wote. Haleluya. Mpende aliyekuumiza, aliyekuchukiza. Wewe katika Biblia kanuni za kumpenda Mungu na kumwishia Mungu zinasema mpende tu, kwa sababu sisi sote ni wakosefu. Wewe unasema fulani amenichukiza, na wewe kuna watu umewachukiza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafundishana ili kuandaana kwenye safari au kwenye maisha ya milele. Ninapozungumzia maisha ya milele, si ya dunia hii, hapana. Maisha ya baadaye tutakapoiacha dunia hii. Ndiyo maana tunakuja kila wakati kufundishana ili tuandaane katika maisha ya baadaye ya milele. Hapa hata nikivaa suti, nikivaa vizuri, nikitembelea magari, utakuta inzi wananifuata, sema we ni maiti tu. Wewe mtakufa tu. Maisha haya yatakoma tu. Haleluya. Sasa tunakuja kanisani au kwenye ibada wakati wote tuandaane, tufundishane kwamba maisha ya sasa yenyewe ni ya tabu. Sasa kumbe tunaishi kanisani, tunakuja kanisani ili tujengane, tujue jinsi gani ya kustahimili haya majaribu yanapotujia. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyeumizwa kwenye ndoa ajue naweza nikasimama namna gani kuyashinda ya majaribu. Aliyeibiwa ajue kwamba kuna kuibiwa, nitashinda namna gani. Mwenye majibu yote ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maisha haya hata tukila vizuri, ukala kushinda wote duniani, ujue kuna kufa, kuna kukoma tu. Siku moja umekaa na kijiko na kula unasikia tu mtu amekufa pale pale na kijiko. Ulitarajia mema yakaja mabaya. Ulitarajia mema yakaja mabaya. Hebu sema nilitarajia mema yakaja mabaya. Nikiuliza swali kwa haraka haraka, kila mmoja niseme, ambaye katika maisha yake yamenyoka tu, ni mema tu, anyoshe mkono. Nitakutana na kanisa zima hakuna. Hakuna. Leo mteremko, kesho mlima, sijui nini, kesho kitu gani. Ulitarajia mema. Katika kitabu cha Ayubu 30:26, andika Ayubu 30 mstari wa 26, anasema hivi: hapa nilipotazama mema ndipo kukaja mabaya, nami nilipongojea mwanga likaja giza. Haleluya. Hapo nilipotazama mema ndipo kukaja na mabaya, nilipotarajia kuona mwanga ndipo ikaja giza. Kwa nini Ayubu anaongea hivi? Ayubu alikuwa ni mkamilifu sana mbele za Bwana, mpaka siku moja shetani akaamua aingie kumtesa. Ilikuwaje? Ayubu amekaa ametulia, anamlilia Mungu, anamuomba Mungu. Shetani kumbe alikuwa anatembea huku na huku kijijini, mara Mzundu, mara Katete, mara Maka, mara Nyangu, mara Mpapa, sijui wapi anatembea tembea shetani. Mungu akamuona akasema, shetani unatoka wapi? Akasema, Mungu wangu natoka kutembea huku na huku, huku na huku. Akasema, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu mwenyewe. Shetani akasema ndio. Akasema, unaona alivyo mkamilifu?
Shetani akajibu hivi, akasema ndio ni mkamilifu, lakini Mungu ni kwa sababu wewe umemwekea ulinzi. Huyu mwanadamu ukiondoa ulinzi, yupo tayari kukuasi muda wote. Yeremia 8 mstari wa 15. Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maisha yako wewe ulitarajia nini? Au unatazamia nini? Au ulitazamia nini? Kuna wengine walibeba mimba miezi 9, wamehangaika. Wengine wameolewa tu kwenye ndoa zao, wamekaa na waume zao. Mwaka wa kwanza mimba haishiki, wa pili mimba haishiki, wa tatu mimba haishiki. Wakaanza na kumcheka, oh, ameoa alimgumba, oh, hana mwanamke. Mtoto wenyewe kabaka anahangaika tu. Haleluya! Wengine wakaenda mbele zaidi, wameimba nyimbo huko watoto hawapatikani. Ah, kwa Mungu hakuna majibu.
Maisha ndani ya Yesu Kristo mazuri jamani.
Madhabahu sio ya kwako. Na ileta sadaka hii kuvunja mikataba ya shetani, kuvunja mikataba ya kuzimu, kuvunja kila aina ya mapepo ambayo yanaweza kuambatana na mtoto huyu. Namleta kwako Mungu, wewe ndio mfanyie kazi mtoto huyu. Hakuna aliyekumbuka. Sasa huyu mama alibeba miezi 9 akihangaika, mwingine akitarajia kwamba mtoto atakayejifungua, nitakayejifungua nitamlea kama jinsi nilivyomsumbukia. Anajifungua, mtoto alishakufa. Ulibeba mimba kutarajia kupata mtoto, lakini unakutana unajifungua maiti, unaenda tu kuzika. Ulitarajia mema ukavuna mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tumboni kilikuwa kinacheza, anafurahi, anafanya nini? Anasema nitajifungua mtoto mzuri wa kunisaidia kwenye kazi, wa kunisaidia kwenye mambo. Anasikia mtoto amekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Uliolewa ukitarajia kuishi maisha mema na huyo mume wako, lakini unachokumbana sasa ni makofi na kupigwa na matusi. Ndicho unachokumbana nacho. Hivi wakati unaolewa ulitarajia kwenda kupigwa makofi? Naomba wamama, yeyote ambaye alikuwa anatoka kwake nyumbani anaolewa, anasema mimi naenda kwa mume wangu kupigwa makofi, ainue mkono. Olewa kwenda kwa mume wangu, tutaishi my love, my sweetie, mke wangu, nini, mama watoto. Lakini kila kuitwapo leo, mjinga, huna akili, huko kama wanawake wengine, pumbavu, toka hapa. Ndio unategemea hayo. Haleluya. Mwanaume ulioa mwanamke ukitarajia kwamba huyu anakuja kumaliza matatizo yangu, maana nilikuwa naishi peke yangu. Mhubiri akaniambia kwamba walipolala wawili pana joto, mmoja akianguka mwingine anamwamsha mwenzie. Kwa hiyo nimchukue huyu mwenza wangu tukae wawili. Sasa unachopokea kwa mke wako, huna akili, hako kama wanaume wengine wako wanashughulika, wako wanaume bwana, sio wewe. Ndivyo ulivyotarajia. Vipo viwanawake vyenye dharau ya namna hii. Usifikiri ndoa sasa hivi zinaonekana ni kama tuko kwenye kambi za jeshi, ukafikiri ni mwanaume tu mkorofi. Wapo wamama wakorofi kupita maelezo. Baba natamani kila wakati awe anarudi saa 5 akuta ameshalala na koroma. Mwingine hata kulala vilali, vilivyo vikorofi havilali. Hata ukichelewa tu ukifika unasema ulikuwa wapi? Ugomvi unaanza. Haleluya. Hatukutarajia. Sisi tulitarajia na kuchukua we na msokwe, utanisafishia kiatu, utanisafishia soksi, nguo, nini utaninyoshea. Wengine wako hapa hawajui hata kunyosha wamama nguo. Hawajui. Haleluya. Mbona mimi naona hata humu nimeona wapo watu wamekuja kanisani ama koti ya tungina. Huyu kunyamana wanajiuliza maswali. Ana mke huyu? Hana mwanamke ila na mke. Wewe mama, Ustahili kuitwa mwana, ustahili kuitwa mke, bali unastahili kuitwa tu mwanamke. Una tofauti? Kajiulize. Ustahili kuitwa mke, bali unastahili kuitwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ya ukorofi. Hamtii mume wake, hamsikilizi. Huyo ni mwanamke tu, sio mke. Mke ni mtu ambaye mwenye utiifu, mwenye busara, ajuaye kuilea ndoa yake vizuri. Kasome kwenye kitabu cha Mithali 31 mstari wa kwanza, umalize paragrafu yote, utasikia majibu ambayo nakwambia haya. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Upendo ule wa awali ndio tulitarajia udumu kwenye ndoa zetu, lakini sasa haupo, ulishafutika. Na mara nyingine nikasemaje? Nikasema ndugu zangu, tulitarajia kuishi vizuri. Usiku tumeimba vizuri, eh? Oh, haleluya. Tumeimba, tunageuka kusini, magharibi, wakubwa watanielewa, mashariki, nini, tunaimba oh haleluya, haleluya. Tunaamka asubuhi, huyu anachukua kikombe, anaenda kuswaki huku meno, mama huku anakimbia, huku huku nasikia kwa msoto. Oh, wanarusia, oh, oh, oh. Ukorofi umetoka wapi asubuhi wakati usiku tumeimba haleluya? Mmoja wa wanafunzi akanyosha akasema hivi, mwalimu, hapana. Nikasema kwa nini? Akasema wewe ulipojichukulia maji kwenda kuswaki kule, ndio shetani aliingia hapo hapo kwenye kikombe. Nikasema haleluya. Nikasema ingekuwaje? Akasema kwa sababu yupo mwenye wajibu ambaye ni mama, ilistahili akuandalie maji. Kwa sababu hajui wajibu wake, anaona ni kama yuko sawa. Ndio maana shetani alitafuta mlango huo akaingilia, mkaanza kugombana. Wamama mpo? Leo yanawachoma eh? Wamama wapo wengine wamesababisha hata wanaume wasije kanisani. Maana kutoka kwao, ukitoka kanisani hamtofautiani na mataifa. Umetoka kanisani ni kama haujasikiliza neno lolote. Maneno unayoporomosha ni sawa na wale wale ambao hawakwenda kanisani, na pengine hata ambao hawakuja kanisani wanakuwa nafuu kuliko wewe ambao ulikuja kanisani. Haleluya! Tulitarajia mema tukavuna mabaya. Wazazi hawa hawana akili. Ndio maana mnaona kuna vitoto sasa vilishatuacha, viko hapo kubeba ndwika navyo ni vilevi kupita maelezo, kwa sababu msingi wa huku nyumbani ulikuwa haupo, tumewapoteza sisi wenyewe.
Ndani yake utafurahi.
Na si ndugu zangu, mlilieni Kristo, mwambieni Kristo alinde mazao yenu. Kaeni kwa kutulia, kaeni kwa heshima, mtakuta mnafanyia vya maana tu mwaka wote. Sasa mwishie kugombana. Wa baba huko utaona baba sasa magunia yamekuwa 50, ndio kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Ndugu zangu, mwanamke ni sawa na bahari isiyoisha, isiyokuwa na mwisho. Utapoteza hela hadi utachoka. Mwisho utacheka, utakuwa mzee wa kuzeeka tu, tutakuwa tunakukokota tu kwa mkono. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa vile mlivyokuwa mnasumbuka usiku na mchana, toka saa 10 usiku, saa 12, hebu muombeni Bwana Mungu wenu, Bwana wa mavuno, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye mamlaka, atupaye kushinda wakati wote, awasimamie, asimamie ndoa yenu. Mtakuta anaonyesha matumizi. Hii pelekeni fungu la 10 kanisani, hili nunueni baiskeli, hii hamna godoro, hizi hamna kabati, hizi nunueni bati 10 muwekeze, hizi kanunueni guta, hizi kanunueni bajaji. Mnakuta wenyewe mmetulia mpaka unaona maisha yanakwenda vizuri, ni kama huko bichi. Ni wapagani ambao hamjui Mungu, lakini wote wanaomjua Mungu walishaondokana na maisha ya wasiwasi. Mwanaume akitoka mtu, mama anabaki anapumua. Mani vyokuela. Mama akitoka baba anabaki anapumua. Wapita wewe.